Deus Ruwa'ichi, askofu mkuu wa Jimbo Kuu la Dar es Salaam. Nimezaliwa tarehe ya 30 mwezi Disemba mwaka 1953. Na hapo niweke sawa kwa sababu taarifa zilizokusanywa wakati na dodoswa kwa ajili ya kuteuliwa kwa askofu zinaweka kwamba nilizaliwa tarehe ya 30 Januari 1954. Nilizaliwa tarehe ya 30 Disemba 1953 na kubatizwa tarehe ya 11 Januari mwaka 1954. Mimi ni mtoto wa kwanza katika familia ya Baba Peter Sinare Shayo na Mama Maria Mrina Kitutu. Tumezaliwa watoto 9, nikiwa wa kwanza na wadogo zangu 8. Wawili, dada yangu wa kwanza alishafariki na mdogo wangu wa 5 naye alishafariki, na waombea pumziko la milele. Na nilizaliwa mahali panapoitwa kijiji cha Mulo Kilema, na nilibatizwa katika parokia ya Bikira Maria wa Lourdes ambayo wengine wanaita Bikira Maria Bernadetta ya Kilema. Ndio parokia ya kwanza au ya zamani zaidi katika yale maeneo ya kaskazini, Kilimanjaro, Arusha na kwingineko huko. Wakati nazaliwa, parokia ya Kilema ilikuwa tayari na takriban miaka 60 ya kuwa parokia, kwa sababu Ukristo umefika maeneo yale mwaka 1890. Kwa hiyo mwaka wa 50 na kitu utaona kwamba kuna miaka 60, na walishakuwepo Wakristo wengi. Wazazi wangu tayari walikuwa wamezaliwa na kubatizwa kama Wakristo. Kimasomo nilifanya masomo ya shule ya msingi katika shule inayoitwa Lego Kilema. Hapo nilisoma darasa la kwanza mpaka la saba. Nilimaliza darasa la saba mwaka wa 1969, na mwaka wa 70 nikajiunga na seminari ndogo ya Kilema ambapo nilisoma mpaka kidato cha 4. Na wakati ule kulikuwa na uchaguzi kama mtu anataka kwenda form 5 au anataka kwenda philosophy moja kwa moja, na mimi nilichagua kwenda philosophy. Kwa hiyo nimeenda philosophy mwaka wa 74. Nimesoma seminari kuu ya Kibosho 74 75. Alafu mwaka wa 76 nikakatisha masomo nikaenda malezi ya kitawa novisiati Kasita Mahenge. Baada ya kufunga nadhiri Januari mwaka 77 nilirudi tena kwenye masomo ya teolojia Kipalapala, ambapo nilisoma hiyo 77 mpaka 81 nilipopewa daraja la upadre tarehe 25 Novemba mwaka 1981. Kwa hiyo leo hii nina takriban miaka 43 ya upadre.
Yawezekana baada ya kuyasikia haya umepata matamanio ya kujua kwa nini Baba Askofu Mkuu alipatwa na matamanio ya kujiunga na shirika la ndugu wadogo wa Francisco wa Kapuchini na si shirika jingine. Je, hili sukumwa na nini kwake baba?
Kwa kawaida mtu anapojiunga na seminari na huu ni uelewa nilio nao kama mlezi, watu wanapojiunga na seminari wanatamka kwamba wana wito wa upadre, lakini anayejiunga na seminari unakuta ni mtoto wa miaka 11, 12, 13, hata hajajitambua vizuri. Kwa hiyo atakuwa na nia njema nyingi, ila anapaswa kupewa fursa ya kujipima na kujipambanua, ya kujifahamu na kuamua.
Na mimi niliingia seminari nikiwa mtoto mdogo. Niliingia na wazo kwamba nataka kuwa padre, lakini sikuwa nimejitambua sawa sawa. Kwa hiyo kadiri nilivyoendelea kukua, kubalehe na nini, nikajua kwamba bado naitwa kuwa padre. Niliingia seminari ya jimbo, sio seminari ya shirika. Nilisoma seminari ya St. James ambayo ni ya jimbo la Moshi. Nilipomaliza form 4 nikaamua kujiunga na shirika, na shirika wakanipokea. Kati ya viashiria ambavyo walau mtu anapaswa kuvionyesha katika safari ya wito, kwanza ni maadili, pili ni imani hai. Hiyo imani hai inatafsiriwa katika vitu kama kupenda sala, kuwa msikivu, kupenda neno la Mungu, kupenda liturujia na kushiriki maadhimisho ya kiliturujia. Na hayo niliyazingatia na kuyafuatilia, hivyo kwamba kila siku nilikuwa na fursa ya kuhudhuria misa, kusikiliza neno la Mungu na kupokea sakramenti. Sakramenti ya kitubio, sakramenti ya Ekaristi na kadhalika.